DR. Emmanuel Chao ni mhadhiri mwandamizi Shule ya Biashara Chuo Kikuu Mzumbe, lakini pia ni mwenyekiti mwenza wa hili jukwaa la wakurugenzi na wasomi Tanzania kwa maana C&S Forum, lakini pia ni mwenyekiti kwenye chama cha wataalamu wa masoko. Nizungumzie tu kwamba swala la kufanya vizuri kwenye biashara ni ziko pande mbili. Kuna upande ambao ni elimu ambao ni ya darasani, lakini pia kuna upande ambao tunasema ni passion ya kufanya. Lakini tafiti zimeonyesha tu kwamba wanaofanya vizuri kwenye kila kitu sio kwamba ni yule tu mwenye maarifa hicho kitu, lakini ni mtu mwenye maarifa lakini mwenye upendo wa dhati wa hicho kitu anachofanya, tunasema ni passion. Na mtu yote mwenye passion lazima ataishia kuwa na maarifa, kwa sababu atatumia mbinu nyingi sana kujua kile kitu. Na mifano iko mingi sana. Tunasema tu kwamba elimu iko aina nyingi, au tuseme aina kuu mbili. Tunasema ni ile elimu iliyo rasmi ambayo unaipata darasani na ile ambayo sio rasmi ambayo tunasema ni formal. Na ile ambayo sio rasmi mtu anaipata kwa kujaribu na kujifunza kwa kutumia uzoefu. Pale anapoona anakwama, anaongeza juhudi, anaulizia, anapata mawaidha, anaendelea mbele. Kwa hiyo watu ambao wakishapata tu elimu ya darasani anaweza kahisi kwamba hapo amefika, ana maarifa, lakini kimsingi maarifa yao ni lazima yachanganye na nia ya ndani ili kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo utaona kuna tofauti. Hali drop out anaweza kufanya vizuri kwa sababu ana nia ya kufanya kitu. Akili ya mtu ndio mtaji namba moja. Lakini kwenye kitu ambacho kinaweza kikamkwamisha mtu ni pia ni historia anatoka kwenye familia namna gani. Kwa sababu mara nyingi kama ametoka kwenye familia ambayo ina changamoto nyingi, pamoja na kwamba anaweza kawa na maarifa ya kufanya kitu, lakini ile historia tu ya aliyotoka inaweza ikamfanya ajihisi kwamba labda hawezi. Kwa anajikuta tu kwenye mtego fulani au kifungo fulani ambacho suluhisho lake tu ni kupata tu ile uthubutu. Tunaposema kitu uthubutu, ambao ndio tabia ya ujasiriamali, yani ni kuwa tayari ku take risk na kusonga mbele. Tabia hiyo inaumbika mtu akiwa na confidence, yani kujiamini. Na huwezi kuwa unajiamini kama huwezi kujua na kama huna kitu kinachokusababisha ujiamini. Kwa kutokana na aina fulani ya makuzi au malezi watu walikotokea, yanaweza kujifanya yakawatengenezea ile hali ya kutokujiamini au kuthubutu, ili hali anaweza kawa na kila kitu ambacho kinaweza kumsaidia. Anaweza kawa na watu, anaweza kawa na akili vizuri za kufanya vizuri, lakini tu kutokana tu ya historia ya mazingira yake anaweza kumkwamisha. Ndio maana program kama hizi tunatengeneza kwa ajili ya kubadilisha mindset, kuweza kumueleza mtu na kumuonesha kwamba unaweza, ili aweze kuwa na utayari wa uthubutu wa kwanza. Tuelewe tu kwamba katika panel tulizungumzia pia namna ambapo tunaweza kuongeza ubunifu katika mazingira mbalimbali. Kwa hiyo changamoto zinazotokea ni kwamba zinapanua akili yetu kufikiria zaidi. Kama labda bidhaa ilikuwa inahitaji kufanyika kwa kukutana, inaweza ubunifu kaongezeka, kukawa kuna namna nyingine ya kuiboresha hiyo bidhaa ikapatikana kwa namna nyingine, au kuweza kuwa na bidhaa mbadala mbalimbali. Kwa hiyo tunapokutana na changamoto, hatusemi kwamba hii changamoto basi inatudefine, inatuambia tusimame hapa, kwa sababu ndani ya hiyo changamoto kuna fursa nyingi sana. Na historia hata janga la COVID lililopita, miezi ile round ya kwanza, kuna makampuni ambayo wametengeneza faida kuliko kipindi chochote kile. Ni kwa sababu wao walijiposition kuweza kuendana na mabadiliko ya mazingira. Kwa hiyo tuelewe tu kwamba hakuna kinachoweza kusema kwamba hapa ni mwisho wa kufanya au siwezi kwenda kwa sababu ya mazingira. Ni kwamba sisi wanadamu tumeumbiwa kuwa na uwezo wa kuyashinda mazingira, lakini tu ni pale ambapo tunaweza tukajiwekea ndani yetu ile nia ya kusema kwamba hili limetokea, nibuni vipi ili niweze kutoka hapa. Watu wengi kwa sababu tu ya ile hali ya hofu na baki na mashaka kwamba kuna hili limekuja, kuna hili limekuja, badala yeye kuangalia fursa mbalimbali mbadala, yeye anaanza kufikiria kwa lile tatizo litakavyoenda kuwa kikwazo kwake. Kwa hiyo badala ya kutafakari mbadala na namna nzuri ya kutoka, anakuwa na tafakari zaidi tu ile tatizo, kitu ambacho hakiwezi kumtoa pale. Kwa tuangalie tu kwamba matatizo yanaleta aina ya ubunifu, lakini lazima tuwe na aina fulani ya ufahamu ili tuweze kuona ubunifu katika changamoto tunazokutana nazo.
Tunachojua tu kwamba unapoleta bidhaa yote toka nje ya nchi, ina maana wewe umemtengenezea ajira yule ambaye umeenda kununua kwake. Kwa kuna uchumi wake unausaidia kuongeza, na wewe unatumia hela yako ya kwako unaipeleka kwenye ile nchi. Kwa hiyo hela zetu za kigeni zinapungua kutokana na kwamba tunatumia rasilimali kuchukua vya watu, na tunapoteza rasilimali za fedha za kigeni, tunapoteza hizo fursa za kazi, pia tunapoteza fursa za ujuzi, kwa sababu ukienda kuchukua kitu kwa mtu, ina maana wale ambao wamekuuzia wao ndio wanakuwa na maarifa zaidi kwenye hicho kitu. Kwa mimi nitoe tu rai kwa vijana na wanaochipukia na kwa taifa kwa ujumla kuweza kuongeza chachu ya ubunifu ndani ya nchi badala ya kutegemea au kuwa wategemezi kwa ubunifu au akili za watu wengine. Kwa hiyo hili litatupeleka kuwa nchi ambayo iko kati iende kwenye uchumi wa juu zaidi, kwa sababu hakuna nchi ambayo inajengwa pasipo watu wenye uthubutu wanaoamua kufanya mabadiliko ndani ya nchi yao na kuwa wao ndio sehemu ya kupeleka bidhaa za ubunifu wao na sio sehemu ya kuwa soko kwa bidhaa zinazotoka nje.